Ni rahisi nikwambie sisi tuko pamoja na nyinyi kwa maneno yote uliyoyasikia. Mimi sihitaji kusema, watasema watu wamejiandaa kusema, sababu yalianzia Mwanza na sisi watu wa Mwanza ambao tulikuwa ukumbini mule takriban 300 na kitu tulifurahishwa na maneno yako yale. Sasa nashangaa yale watu walioenda kuwakera ambao hawakuwepo kwenye tukio. Sisi ndio tulikuwa tunatakiwa tuwe wa kwanza kuonyesha hisia mbaya, lakini kwa sababu tunafahamu ni maneno ambayo ni ya kutupa ya kwa ajili ya kwenda kutuangusha, lakini sisi bado tuko imara, na kwa uimara huo ndio maana Mungu bado katuwekea mkono wake tulivyokuwa nchini Tunisia. Baada ya kusema hayo, basi nikukaribishe makamu wa rais ili umkaribishe rais, twende kwenye swala zima lilotuweka.
Muda sio rafiki sana. Habari za mchana. Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele, daima mbele. Mimi narejea vile vile, mimi kama Aziz Kipewa na nikaribishe nitoe pasi, lakini nasema kidogo. Kwanza ni wapongeze wanachama wa Yanga tawi la Mwanza. Nilitangulia pale kusema yani Yanga ni nyumbani Mwanza, lakini siku zote Mwanza mmekuwa mko mbele. Nadhani akida hata katika uchaguzi uliopita Mwanza ndio ilikuwa na wanachama wengi. Kwa hiyo inaonyesha ukubwa wa kanda ya Ziwa na Yanga. Lakini matukio haya ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa wenzetu hawa watoto mayatima katika kurejesha kwa jamii yetu, na nimefurahi kwamba mwenyekiti wa Mwanza anasema kwamba ni bora sasa na nyinyi mmeliona na mtatengeneza utaratibu wa kulifanya mara kwa mara pindipo pale uwezo utakapokuwa unaruhusu. Kwa hilo mimi nilishukuru sana kwa niaba ya club, kwa niaba ya rais wetu, na sisi tutakapokuwa tumefika hapa muda wote tutaungana na nyinyi katika kulifanikisha hilo. Lakini hata mtakapokuwa mnalifanya mkiona kwamba mnahitaji na sisi tuwepo, basi msisite kutuambia ili tuweze kuungana na nyinyi katika kulitekeleza jambo hili zuri ambalo kiukweli kabisa limekuwa na faida kubwa sana kwa timu yetu. Limekuwa likitusaidia sana na matunda yake tunayaona. Lakini jengine ambalo nilitaka kulisema leo, kwa sababu shughuli ya mwanzo tushamaliza, sasa hivi tuko wenyewe. Nilikuwa nimeshika kalkuleta yangu hapa, kuna hesabu nazifanya. Nadhani jana nilikuwa nimekaa nikavuta namba zetu za wanachama tuliosajiliwa Yanga. Nikachukua na namba ambazo zimetoka za awali za matokeo ya sensa ya Tanzania. Tuko wa Tanzania milioni 61. Sasa nikachukua na idadi yetu wana Yanga ambao tumejisajili, tunakuwa ni sawa sawa na asilimia 0.05. Hata asilimia 1 ya population ya nchi hatujafika. Maana yake tuna kazi kubwa ya kuifanya, kuhamasishana kuweza kusajili zaidi wanachama, kuwa wanachama wanaotambulika ndani ya timu yetu. Tupo wengi, tunakubali sote, tunakubali tuko wengi, na viwanja tunaona tunapokwenda viwanjani tunajaza. Kuja kule pia tukuoneshe kwenye kupeleka katika timu yetu, kwa sababu timu yetu ina mahitaji makubwa na hakuna mtu ambaye anaweza kuyatimiza hayo kama sio sisi wenyewe wanachama. Lakini tunakwenda kwenye mfumo wa mabadiliko huu ambao wanachama ndio watakuwa wenye hiyo timu, lakini hatuwezi kusema wanachama ndio wenye timu afu tuko chini ya asilimia 1 ya population ya nchi. Kwa hiyo mimi nihamasishe na niwahimize wanachama tuhamasishane katika kujisajili. Mungu ametujalia tunakwenda hatua za makundi za kombe la shirikisho. Ratiba haijatoka, itapangwa, makundi yatatoka, itapangwa Jumanne nadhani, na ratiba itatoka Jumatano, na ratiba itatoka hapo hapo. Lakini kabla ya ratiba kutoka tayari ramani ishaonekana kwamba mechi zinaanza tarehe 10 mpaka 12, halafu kuna 15 mpaka 17 mpaka 19, kuna 20 mpaka 20 na ngapi hapo. Unasema ziko hapo na hapo na zina involve match mechi 6.
Katika mechi 6 kuna mechi 3 za kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Kusafiri ni gharama kubwa sana. Kuipeleka timu mechi moja ni gharama kubwa sana. Tunatakiwa twende nchi hizo 3 minimum. Ali nimemwambia minimum 3, manake kuna zitabakia mbili zingine, tatu zingine. Kuna ya robo, ya nusu na nyingine ya fainali. Sasa hakuna wa kuipeleka hii timu safari hizo zaidi yetu sisi wanachama. Na tunaipelekaje? Ni kuhakikisha tunahamasishana kuweza kujisajili tuwe wengi. Unajua mabwana wale miaka miwili nyuma iliyopita walikuwa wanasema katika Watanzania 10, 8 wako wao. Sasa wanasema research inapingwa na research. Sisi research yetu ni kuonesha katika usajili, sababu sisi tayari tunazo miundombinu ya kuonesha kwamba tuko wangapi. Kwa hiyo tutumie nafasi hiyo tulioipata kujisajili, tuhamasishane. Nadhani mkoa wa Mwanza ni katika idadi ya watu ni wa pili. Wa pili ukiacha Dar es Salaam. Kwa hiyo pia nalo hilo lionekane katika takwimu zetu za kusajili wanachama. La mwisho nitoe shukrani kwa kuendelea kuiunga mkono timu. Mmekuwa mstari wa mbele siku zote watu wa Mwanza katika kuiunga mkono timu. Kwa niaba ya uongozi mzima tunawashukuru sana. Tuendelee kuwa sehemu moja, tuendelee kuungana. Na furahi Akida amesema kwamba kwa sababu jambo lile lilianza hapa, basi litakiwa tutetereke sisi watu wa Mwanza, lakini ambao haliwahusu kabisa tena, hata sio wenzetu, hata sio Yanga, ndo akaanza kuhangaika nalo, na leo anataka kulimaliza hapa hapa Akida. Sijui amefanya ameandaa nini. Nachotaka kusema kwamba tusiyumbishwe na haya maneno. Walisema kule ndo tumeishia pale pale, lakini sasa wakarudi wao kuja kujieleza. Sisi hatukutaka kujieleza, tukaambia tutajieleza kwa vitendo. Hakuna sababu, ukishakuwa unajua unajua tu. Kama kuendesha baskeli, ukishajua kuendesha baskeli utajua tu kuendesha baskeli. Tumeenda kujieleza kwa vitendo, Ali kawaletea tende. Na ndo tutakavyoendelea kufanya katika hizo safari zingine zinazofuata.
Wananchi!